Dozen Selection.
Diamond Platnumz aliwahi kusema kwenye interview yake kwamba uliwahi kwenda kumuomba usainiwe WCB juzi kati hapa, na baadaye design kama ulivyokuja ukatoka wewe, design kama ukasema labda brother alipitiwa tu, lakini sijawahi kufanya kitu kama hicho. Situation ilikuwaje ukweli?
Kusema ukweli, yeye ni kaka yangu, ni mtu ambaye mimi namtazamia kama kioo, na tunaona ambavyo yeye amefanikiwa sana kwenye mziki.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa natamani kukaa naye, niongee naye, kuna experience fulani nataka kutoka kwake.
Yeah.
Kwa hiyo tunaongea vitu vingi na kiukweli mimi nafurahi ambavyo yeye ananipokea na ananikubali sana. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi sana, unajua. Kwa hivyo sitaki kusema kwamba sijawahi kumwambia labda nataka kusainiwa na wewe ama la, lakini mimi nishawahi kumwomba support kama brother. Yes.
Support
Hiyo support ni upande gani? Yaani kwa sababu umetuchanganya kidogo, umesema hukuwahi kutaka kusema kama unamwomba akusaidie kusign au sio. Hakuna jibu kamili la straight ni kwa nini?
Mimi nishawahi kutaka kufanya naye kazi na tumefanikiwa kurekodi ngoma na nini. Inawezekana kwa namna ambavyo tumekuwa tukiongea na nini na nini imeleta picha hiyo kwake yeye pia.
Kwamba unataka kusign.
Nataka nisainiwe, lakini pia sio kitu kibaya kwa sababu lebo yake ni lebo kubwa Afrika na inafanya vizuri na inatoa vijana ambao wanatoa product kali kama mimi, bidhaa zile kali kama mimi, na wana ndoto pia za kwenda mbali na naamini kwamba ana nguvu kubwa. Kwa hiyo ikikaa hivyo pia nayo inakuwa sio mbaya.
So wewe ukisainiwa na Diamond it's okay.
It's okay.
Kwa sasa hivi.
Hata sasa hivi sawa, lakini mimi sihitaji kusainiwa. Ila ikitokea nimesainiwa sidhani kama nitakuwa nimepata hasara yoyote.
Okay.
Yes. Vitu vingi tunaongea na nishawahi kumwomba misaada mingi sana kwenye muziki kwa sababu naamini yeye ni kioo na ni mtu mkubwa.
Bro, no. Of course.
Unaona? Sasa hivi hapa ninavyomuongelea simuongelei kama msanii, namuongelea kama tajiri, mtu ambaye kafanikiwa sana kwenye muziki. Kwa hiyo tumwache tajiri aendelee na mishe zake, lakini mimi ni brother yangu na najua ananikubali na naamini kwamba huu mwaka uishi tutatoa ngoma pamoja.
Na baada ya ile situation mmewasiliana na Diamond tena?
Yeah, tuliongea kwa sababu nilimwalika kwenye event yangu. Akasema kama anapata nafasi atakuja, lakini bahati mbaya hakuja, nafikiri alikuwa amebanwa. Na hivyo shughuli imeenda poa na nini. Namshukuru Mungu kitu kinaenda sawa. Na mimi siku zote naheshimu uwepo wake kwa sababu ni mtu ambaye kuna njia ipo ambayo yeye kaionyesha kwamba jamani tutakiwa tupite au tupiteni huku jamani. Unajua mtu hata asipokushika mkono, lakini sahani kama ikiwa kubwa unaweza ukapapasa ukapata chochote.
True.
Yeah. Mara nyingi ni mtu ambaye ananiambiaga tu, da mwanangu wewe unavokimbiza hivi da noma sana yani mimi nafurahi kwa sababu unakimbiza afu hauko kwenye Wasafi uko mwenyewe, chengine una noma na mtu yani perfect yani. Hiko ndio kitu mara nyingi ananiambia na maybe ananiambia mimi nakubali kwa sababu ndio hivyo tu. Unajua kwa sababu kila mtu yeye mwenyewe anavyoniambia, kila mtu akitoka anataka kugombana na Diamond. Unajua mimi sijagombana na Diamond na mimi namheshimu. Unajua na naamini kwamba ametumia nguvu kubwa kwa pale.
Okay. Event gani ambayo ulimwalika ni ile ya Mlimani City?
Yes.
Ah, okay.